Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Baba Levo pamoja na msanii Diamond Platnumz. Baba Levo ameamua kuvujisha siri nyingine hapa, siri ambayo hatuijui kuhusiana na Diamond Platnumz. Anasema kwamba mwaka huu kama alivyosema ni mwaka ambao anafanya kazi sana, ni mwaka ambao anaachia ngoma nyingi sana. Mwaka jana aliachia 4 EP, lakini this time around Diamond anakuambia ni mwaka wake wa kazi kazi na ana ngoma nyingi sana. Baba Levo anakuambia Diamond ameandaa nyimbo 75 na nyimbo zote hizo kasha shoot videos na zingine kuna baadhi anamalizia malizia kidogo, alafu itakuwa ni mwendo wa kuachia back to back. Na hapa anatuambia kwamba kabla mwezi wa 5, Baba Levo anakuambia Diamond amemwambia kabla mwezi wa 5 kuna video zingine zinakuja nyingi sana kwa mashabiki zake, mashabiki wa Mondi, mkae mkao wa kula sana. Na Baba Levo anakuambia anajivunia sana yeye kama Mtanzania, anajivunia sana kuona ana kiumbe ambacho kinaitwa Diamond Platnumz kwenye nchi hii, kwa sababu kinamfurahisha sana na maisha yanaenda vizuri kwa upande wake. Baba Levo ameweza kuposti hapa video za kwake Diamond, video ya Zuena ikiwa kwa sasa ndio inashika nafasi ya kwanza, lakini nafasi ya pili inashikwa na Yatapita ambao kwa muda ambao Baba Levo aliweza kuposti siku ya jana, hii ilikuwa inaonyesha ilikuwa na views milioni 6.7, lakini hii hapa Zuena ilikuwa na views milioni 2.7. Kwa sasa ukiingia YouTube hapa, acha nione hizi zina namba ambazo zipo nazo zipoje, kwa sababu unaona kila dakika kila muda mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli, mambo yanazidi kuwa fire. Diamond anazidi kuonyesha kwamba yeye ni nani na anafanya nini, na mtamheshimu tu, naambiwa mwaka huu anafanya kazi. Hii hapa kwa sasa hivi Zuena ina 3 millions views ndani ya siku mbili, lakini hii hapa Yatapita ina milioni 7 ndani ya siku 11. Unaona zinavyokimbia kweli kweli, ndani ya siku 11 milioni 7. Kwa maana yake kwa mwezi tutegemee lazima atakuwa na views zaidi ya milioni 10 na kitu, 15, 16. Ngoma imepokelewa kwa ukubwa sana sana sana. Baba Levo akaja kusema kwamba kwenye trending namba 1 ni Diamond Platnumz, namba 2 ni Mondi. Kaniambia anaachia video zingine 7 kabla ya mwezi wa 5. Ameniambia anaachia nyimbo zingine na video zingine 7 kabla mwezi wa 5. Maanake kuna nyimbo zingine tena tutegemee zitakuja nyimbo 7 kutoka kwa Diamond Platnumz, mashabiki zake mkeko mkao wa kula. Na anasema kwamba mimi najivunia sana kuwa na Diamond katika nchi yetu. Kwa kweli ni fahari sana na ninafurahia mno kuwa na msanii huyu. Huyo akaja sema kwamba mwaka huu tunataka raha tofauti tofauti, Diamond tuletee mziki baba, tuletee tu, sisi tuko tayari kupokea. Unasema nowadays video sio issue, audio ndo zipo hot. Ukiwa na ngoma kali inafika hadi Marekani. Video siku hizi sio kitu cha maana kivile. Huyu ni mshabiki wa mziki anakwambia video siku hizi sio mchongo sana, ila audio ikipenya inaenda mpaka mataifa ya nje. Unasema point yako ipi hapo kaka, kusema kwamba siku hizi video sio issue ila audio ni kila kitu. Anasema kwamba asiwatishe Rising Stars kwa mavideo yake. Soko la video kwa sasa limeshuka, focus ni kwenye audio. Kwa hiyo audio ndio unasikiliza, utakutana na Audiomack, Spotify, Apple Music, Deezer, Boomplay, lakini kule hakuna video. Video ipo kwenye YouTube tu. Kwa hiyo kule ndio wanakopata pesa wasanii wengine. Huyu akaja kumwambia kwamba audio zake nani anazozifikia hapo Bongo kwa sasa. Huyu akaja kumwambia kwamba audio zake mbovu za kusikiliza Uswahilini, Buguruni na kadhalika. Kwa international labda Hallelujah na African Beauty na Wakawaka, tangu hapo hajatoa ngoma za kusikiliza kwenye audio. Kwa hiyo maana yake huku Marekani nyimbo ambazo zinatakiwa ni zile ambazo kidogo zinashika, zina bang. Kwa kwamba hajajibu swali pamoja na ubovu unaodai, ila nani anayempita kwa mauzo hata kwenye platform zingine tofauti na YouTube. Kwa kwamba anauza, ana mauzo gani? Hata unit moja hana, ashafikisha hata mauzo ya gold nini au platinums. Kawaida sana, msiogope, swala la muda tu. Diamond hana chochote, ni wa kawaida mno, tuacheni ubishi. Unasema kwamba punguza hasira mzee baba, tatizo ni nini? Unasema kwamba focus kwenye maisha yako, punguza ushabiki wa kijinga, fuatilia mziki uweze kujua.
Wewe sema kwamba mauzo ameuza wapi ama ameuzia nani? Mnamzungumzia Steams au mnamzungumzia mauzo? Tunaongelea Unity, ni vitu viwili tofauti. Kibongobongo wanabishana Harmonize na Jay Melody. Mario Jay Melody Mario, ila mauzo ni Burna Boy Lema Asake kwa sasa anauza unit 100,000. Sijui mmenielewa nyie mabogas, hamjui mziki. Anaona hapa alikuwa anabishana sana wataalamu wa mziki hapa. Unasema huyu jamaa ni king kwa kweli, ni king wa dunia. Heshima kwake Diamond, Mungu akuweke sana kwa ajili yetu. Sasa mnajisifia upumbavu tu huu wa kichoko. Kutrend namba moja sio issue sana. Kwa sababu kutrend watu wote tu. Hata mimi naweza nikaweka tukio langu likatrend, naweza katembea uchi ikatrend, nikamtukana hata kiongozi ikatrend, nikawa namba moja. Kwa hiyo sidhani kama kutrend namba moja na namba mbili ni mchongo kwa sasa. Kwa sasa tunachoangalia sisi anaingiza kiasi gani cha pesa kwenye hizo ngoma zake. Wasema sana kaka, anajua huyu jamani, tuacheni ubishani. Huyu kijana kiboko jamani, tusizani kumchukia eti atashuka, si kweli. Hii ni zawadi tumepewa na Mungu. Hata sisi maskini tukimsikia tunasahau umaskini wetu. Unasikia weusi kama lami kubwa jinga Mwijaku, tunajua unamkubali sana, lakini unaamua tu kumtukana bure mshikaji, ila kwenye mziki anajua na atuburudisha sana. Wanasema kwamba wadada wapo bana, wanapiga kazi ni baraa. Wanasema kwamba akitoa tu mambo yanakuwa ni moto. Diamond ameamua sasa hivi kwenda duniani. Wanasema Wanigeria walishashaka washaga waachie YouTube, yani hawatii nguvu sana kwenye YouTube. Walio wengi wana focus kwenye Spotify, Deezer, Apple Music, Boomplay na vitu vingine vyote, lakini sio eti unapambana na YouTube. YouTube wameshawaachia Watanzania tu. Wasema hapo tunataka Konde atoe ngoma na Mondi atoe ngoma, halafu tuone nani atakaa kwenye ubaridi hapo. Wasanii waliotoa ngoma kipindi cha hapa karibuni hawana nguvu kabisa kushindana na Mondi. Tunamsubiri Harmonize atoe tuone nani atakaa pale juu kwenye ubaridi. Wasema kwamba na mchongo huu hapo online market, msije mkasema sijawapa. Okay, matangazo ya biashara, watu wa online marketing. Unasema kwamba ipo siku utavaa kinyago chenye sura ya Zari kisha utataka kutandika kitanda cha Mondi. Mwambino unampenda sana wewe Baba Levo, mpumbavu wewe. Unasema kwamba ila mwambie amuoe Zuchu haraka sana, sisi tunampenda. Tunampenda sana Zuchu akiwa na Mondi. Tunampenda sana Zuchu akiwa na Diamond, Platnumz. Baba Levo fanya juu chini Zuchu aolewe na Mondi. Tunakupenda na tunakuamini unaweza kufanya hivyo. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe komenti yako chini, tukutane baadaye na Mola akijalia. Chao.